Hey, hey, Binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Davido, lakini pia mashabiki wa Chris Brown ni pale ambapo Davido amezungumza siku ya leo kwamba albamu inakuja ambayo ni albamu moja kali sana, yani albamu ya Davido na Chris Brown inakuja. Nikaona nimtafute meneja Dingano wa Konde anazungumziaje baada ya Davido kusema kwamba kuna albamu inakuja kati ya ye Davido na Chris Brown. Kwa hiyo meneja Dingano akatie neno bwana, anaonaje hatua hii ya Davido kufanya kazi na Chris Brown kuja na ujio wa hiyo albamu yao. Twenzetu hapo tukapiga story na meneja Dingano wa Konde.
Kwangu mimi ni moja ya kazi mzuri kwa sababu Davido na Chris ni marafiki.
Ni marafiki wale.
Long time. Kabla ya muziki. Kumbuka Davido elimu yake kaipatia wapi? Marekani. Wizkid elimu yake kaipatia Marekani. Shule ni hii moja. Kwa wale ambao wafuatilie muziki. Wakifuatilia kwenye Google au sehemu yoyote, shule aliyesoma Biz ndio shule aliyesoma Wizkid ndio shule aliyesoma Davido. Kwa hiyo crew yao toka wako madogo janja. Kwa hiyo kwangu mimi sishangai Davido kufanya kazi na Biz kwa sababu somo la moja somo la mbili. Na nimeona Biz mwenyewe kwenye account yake kapost. Kipande fulani anacheza nini fresh. Unajua zile?
Yaani Chris Brown anajifunza kucheza mapiano.
Ya, Biz mwenyewe nimeona mwana anacheza ngoma ya nani? Ya Mnyamwezi. Alafu Mnyamwezi vile vile kaikubali ngoma ya nani? Ya Makonde. Umeona jinsi hii sambusa inavyopigwa hapa? Yaani inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Sawa bana. Biz kakubali nyimbo ya Davido. Biz kakubali nyimbo ya Harmonize Single Again, Single Again. Alafu Biz kacheza kiclip ngoma ya Davido. Alafu Davido sawa bana anaikubali Single Again yeye na mkewe. Umeona sambusa inavyopigwa hapa? Sasa unatofautisha hapa kati ya mwanamuziki na wasanii wako uchwala uchwala ambao wamebaki mjini hapa.
Kuna wasanii uchwala.
Msanii, mwanamuziki kwa Ulaya sasa hivi. Wasanii uchwala wako hapo wanagombana gombania mapenzi. Wanapiga piga kelele tu, hawajui wanachokifanya. Wao wanaamini ikifika mwisho wa mwezi wakipata milioni 10 bomb play sijui nini wamemaliza shughuli. Kumbe muziki hautaji hivyo. 69 tumeona juzi kati hapa kaja Uganda. Sawa, kwa hiyo tunaona jinsi gani Afrika inavyokuwa. Lakini yote juhudi za wasanii wetu wanavyopambana na kuwaaminisha Wamarekani kwamba muziki sasa hivi Afrika upo mzuri na tunaweza tukafanya collab nzuri.
Kwa hiyo Nigeria wameamua kumvuta Chris Brown kwa mara ya kwanza kabisa, au sio?
Sio kwa mara ya kwanza, mara kibao tu. Tena kama sababu Biz kapiga kazi na Wiz, Biz kapiga kazi na Davido. Kwa hiyo Nigeria kwao Chris Brown sio mtu wa kumshangaa sana. Yeah, na wameshapiga kazi na wasanii wakubwa kuliko hata huyo Biz. Yeah, ila sasa katika kunogesha ile albamu Biz lazima awepo kwa sababu ni mnyamwezi wake. Na inawezekana kwa upande wa kwangu mimi Biz ndo kaomba collab awepo kwenye albamu kwa Davido.
Huenda Chris Brown ndo ameomba awepo kwenye albamu ya Davido.
Kwa jinsi makuzi yao jinsi yalivyo. Kwa sababu ni issue ndogo tu Davido kuomba collab kwa nani? Kwa Biz, na Biz ni kitu cha kawaida kuomba collab kwa Wiz. Kwa sababu makuzi yao nimekuambia toka long time wanasoma mpaka wamefika chuo, mpaka wamemaliza. Sawa, mpaka wanaanza apply mambo ya muziki. Maana yake watu wanajuana vizuri. Kwa hiyo mimi Davido kumuomba collab Biz ni kitu cha kawaida. Biz kumuomba collab Davido ni kitu cha kawaida. Biz kumuomba collab Wizkid ni kitu cha kawaida sana sana sana. Hata Burna Boy kupiga collab na Biz ni kitu cha kawaida mno kutokana na muziki wao walikoupeleka. Biz akitaka B moja nini kwenye collab, bana anatoa, Wiz anatoa, Davido anatoa, pesa si wanayo. Kimbembe kwetu hapa. Mtu aliambiwa atoe milioni 700 tu sijui 600. Kapita hivi. Yeah, na unamjua. Biz alimwambia nipe 700 tu. Na kama angekuwa na akili angetoa ile pesa, angekuwa mbali zaidi hapo. Yeah, lakini mwisho wa siku tumerudi kuchoma makaa mawe kama kawaida.
Lakini jana bwana mwanamuziki Davido kutoka Nigeria alizungumza kwamba anatoza milioni 270, kwamba Davido anasema kwamba anatoza milioni 235 kwa kolabo moja.
Yeah, sasa Harmonize amekwambia 100. Davido alikwambia ngapi? Tena Davido mbona hiyo ndogo hiyo? Hiyo skazi kwa Nigeria tu. Ikifika Marekani huko njoo na 700 500.
Yaani kolabo moja kwa Davido milioni 235.
Hiyo kwa Nigeria ndani, sio nje.
Na Davido anasema kwamba hiyo pesa anatoza kwa mtu ambaye anamfahamu
Yeah, of course. Mtu asiyemfahamu ndo unakula B 800 700 ndo unapita hivi.
zaidi. Okay. Unavyomuona Davido amefikia level za kumtoza mwanamuziki ambaye anataka collab naye maana milioni 235.
Hela ndogo sana kwa Davido. Ndio maana amekuambia kwa anamfahamu. Baba, brand ya Davido ni dunia. Sawa. Akiposti kitu tu Inaingia zaidi ya hiyo pesa uliyozungumza hapa. Umeelewa? Ndio maana amekuambia anamtaka mtu anomfaa ndo anaweza akamtoza hiyo pesa. Na Harmonize aliongea hapo, ukitaka kupiga collab na mimi 100. Kwa hiyo Davido alivyosema kama unataka kupiga collab na yeye milioni 230, kwangu mimi sawa sawa tu.
Milioni 235.
Hela ndogo sana kwa Davido. Kama anasema kwamba Davido ukitaka kupiga naye collab yeye kwa msanii wa ndani au wa nje milioni 230, na hiyo mimi naamini kwa underground tu ya Davido wa Nigeria. Oya babu, kupiga kazi na Davido la kubwa sasa hivi. Kupiga kazi na Wizkid, kupiga kazi na Bana, hizo brand kubwa jamaa, dunia hizo. Kwa hiyo mimi kwangu sishangai kama Davido anasema kwamba ukitaka collab na mimi nataka milioni 200 na uchafu, ni kitu cha kawaida. Kwangu mimi sishangai. Brand kubwa hizo jomba. Kama Harmonize anakuambia nataka 100, Davido atakwambia nataka ngapi? Kwa anomfahamu. Sasa nimekwambia hapa. Hakujui, unajua. Msiba wake unataka kuchomwa sindano.
Labda Davido na Chris Brown wanatozana hela kweli kwenye collab?
Of course, ile ni kazi.
Marafiki hawa.
Ah, no, no, no. Urafiki na kazi vitu vitu tofauti. Kuna management pale.
Sasa marafiki wanatozana pesa kwenye collab tena?
Kwenye kazi baba hamna urafiki, chukua hicho. Kwenye kazi hamna urafiki wala undugu. Ikishaingia masuala ya mikataba, masuala ya kazi, baba saini, weka hela hapo tupite hivi. Tukitoka nje ya kazi tutapiga kupiga shine kama kawaida. Kwa hiyo ukiniambia Davido na Biz ni marafiki, kazi na ndugu, kazi na marafiki ni vitu viwili tofauti. Na ukitaka ufeli changanya hivyo vitu. Kazi na marafiki, kazi na mapenzi, kazi na nani.
Kwa hiyo Chris Brown akitaka collab kwa Davido lazima auone uongozi wa Davido.
Yeah, of course, hawezi kukurupuka. Yaani No.
Sio wanachekeana tu kwenye simu.
Nimekuambia kila kitu kina utaratibu. Davido mwenyewe akimtaka Biz hawezi kuingia from nowhere to Biz, mambo vipi? Ah no, Biz itakuwa mwisho wa siku mwakiuka mikataba na sheria na management yake. Kwanza mtafute muhusika ambaye anamtafutia show Biz. Anamtafutia collab Biz. Yule then ndo ataongea na Davido, baadaye ndo anakutanishwa hawa watu. Ndo mziki unavyomata babu. Ukurupuki tu eti PTV uko wapi? Mbengo uko wapi? Njoo. Ah, unampigia kwanza meneja wa Mbengo na anakupigia meneja wa PTV, mkurugenzi nani anaendesha kipindi cha PTV, ndo unapigiwa simu wewe. Baada ya wewe ndo anakuja hao wengine wa chini. Lakini tukipigana simu moja kwa moja pap pap, ah no, mwisho wa siku hapa tumeharibu taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku hakutokuwa maana ya management, hakutokuwa na maana ya kitu chochote. Sawa. Kwa hiyo Biz akitaka kumtaka Davido hawezi kupiga simu moja kwa moja kwa Davido. Kuna uongozi, na uongozi unaanzia chini mpaka juu. Baadaye wakija kukutanishwa, ah, mwanangu vipi? Poa. Ah, bana nimepata hapa bana. Kuna email yako nimeipata bana hapa. Au sio bana? Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unajua zile? Ah, ndio bana, asema nilishamtumia chopa, nilishamtumia jembe ni jembe, kila kitu. Ah bana, ndio ashaniambia. Hata wao wanavyotaka madensa, wanavyotaka mademu wa business, no, wanawatuma watu. Yeah. Sio kwamba Harmonize anapiga simu tu bana, ah no. Harmonize hawezi kumpigia simu tu demu anaitwa video. No. Kuna michakato imefanyika hapa ya watu ambao wana connection na yule demu, wanaanza kumpanga, then anakuja kuonana na Harmonize. Ndio kazi za wasanii zinavyokuwa hivyo. Sio wasanii tu, kazi yoyote ukichanganya kazi na marafiki, ndugu, mapenzi, jamaa, unafeli. Hata wewe baba yako akikusimamia kwenye kampuni yako, sawa? Cha kwanza kupigwa simu ni baba yako. Wewe ndio utakuwa mkurugenzi. Huwezi kupigwa simu tu moja kwa moja wewe, ah no, dingi kwanza. Dingi si ndio meneja yako? Eh, alafu yeye anakuja kuelekeza bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo biashara ndio inaenda kwa utaratibu huo. Hata kama tunajuana vipi mimi na wewe, lakini lazima kwanza tuanzie chini mpaka juu, ndio tunakuja kukutana mimi na wewe.
Yaani mnafuata procedure hizo.
Yes.
Okay. Lakini pia mwanamuziki Davido anasema kwamba kuna ngoma 10 ambazo ameshazifanya na Chris Brown na ngoma hizo bado mashabiki hawajazifahamu. Umeona mambo yalivyokuwa mazito hayo. Ngoma 10 za Davido na Chris Brown hizo bado hazijulikani, zipo ndani ya album ya Davido na Chris Brown.
Nakubaliana na hicho kitu. Nakubaliana nacho sana. Sipingi.
Maana kwamba sasa Davido na ngoma nyingi na Chris Brown.
Kwanza Davido ni international. Davido ni msanii mkubwa sana. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi hata kama akipiga ngoma 20 na Biz wala sishangai. Yeah, pesa ipo. Mziki ni hela, collab ni pesa, kwa sababu unakuta kuna genius anataka hela ili umweke kwenye collab yako, kwa sababu anajua kabisa huyu mjinga huyu akiniweka mimi naingiza madola, hawana piga miela kuliko hata yule anonilipa mimi. Ndio mimi nakukazia yani.
Yaani unampa labda milioni 200, mwenzako anaingiza B10.
Anapiga mabii huko, anapiga mashow huko. Nataka nyimbo ile mshirikisha Biz ile. Ndio anapiga miela. Nyimbo zako watu wakuele, ile nyimbo ukimtia Biz unakuele. Kwa hata Biz mwenyewe unavyomwendea na Kiangalia brand yake dunia inavyomfahamu, anakwambia nige B moja au milioni 500. Anajua ukimpa milioni 500 wewe utaingiza zaidi ya milioni 800 au 900 au zaidi ya B mbili. Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo kila kitu kina utaratibu. Nadhani umeshanielewa.
Kitendo cha Davido kufanya kazi na wasanii wa Marekani, maana yake sasa Davido mziki wake anaupeleka kimataifa zaidi, yani Kiafrika Afrika huko Davido anaona kama kamaliza kabisa, naenda mbele huko sasa hizi.
Mimi kwa kifupi, wasanii wa Nigeria muziki wao ni wa kimataifa tu.
Wasanii wa Nigeria
wote wanapishana tu. Lakini wasanii wote wa Nigeria, hamna msanii mbovu akaenda next door Ujerumani ashindwe kujaza ule ukumbi.
Next door.
Hata umpeleke leo hii Buga, anajaza
arena hiyo.
Underground ambaye anakuja kwa fujo Asake nani?
Asake.
Asake. Alijaza ule ukumbi. Sawa. Mwisho wa siku ile show ikagairishwa baada ya kutokea fujo. Maana yake ukumbi umejaa, vurugu zikawa nyingi, show ikaahirishwa. Huyo
Asake.
Sio bana, huyo ni Asake ambaye anakuja kuchungulia game la Burna Boy. Sawa? Ukiwapeleka wale kina All Star, sio kina wale mademu wale, ndio usipime yani. Hawa kina Yemi Alade ambao unaona kama wamepotea, wapeleke Marekani pa wanakujazia uwanja. Kwa hiyo Marekani kwangu mimi sitaki kuwazungumzia sana. Washapita katika ile level.
Wa Nigeria.
Wa Nigeria, yes. Mimi siwezi kuwa yani Mnigeria hata umkute msanii underground, mpeleke Marekani anacho. Rema, mtoto mdogo utamipiga collab hapa na Diamond juzi juzi tu hapa. Diamond sasa hivi yuko wapi? Ah, Rema anachukua miela huko Ulaya huko. Akina Drake wanashoboka, akina Selena Gomez wanapiga naye collab. Mondi yuko wapi? Mbona tofauti na Nigeria na sisi? Sisi tunapenda udaku kuliko kazi. Sasa wenzetu hawapendi udaku. Wao wanapenda kazi, magoma, miela.
Rema akafanya ngoma na Mondi, alafu Mondi bado yuko pale pale.
Yule pale Tandale pale, Rema yuko wapi? Hapa sasa hivi ninavyokuzungumzia Rema unajua yuko wapi? Rema tu wake kamaliza. Wamarekani wameomba Rema arudie tour. Yaani Wamarekani au bara Ulaya linaomba huyu msanii wenu huyu mtoto anamwita Rema huyu, hii tour yake arudie tena mwezi wa 8. Yaani mwaka huu mwezi wa 8 tour inarudiwa tena. Nani hapa kibongo bongo anafanya hivyo vitu? Nani hapa Afrika Mashariki anaweza kufanya hivyo vitu? Makonde peke yake anasubutu kufanya fanya vitu kama hivi, haya wanamcheka. Baada ya kumsifia, baada ya kumsupport wao wanamcheka. Lakini anavyofanya Ulaya, wao wako Tanzania hapa wanacheza rede tu. Wanacheza ukuti ukuti tu.
Kwa hiyo collab ya Diamond na Rema iliishia hewani.
Wewe unaisikia? Mimi sijui kwanza, mimi masikio yangu sasa hivi ishaisha. Mimi nasikia Single Again tu. Na Zuena. Sijui kabisa kama kulikuwa na collab. Si ndio ile 4? 4 yenyewe haijatembea mpaka sasa hivi. Sasa utamsikia Rema mule. Lakini Rema sasa hivi yuko wapi? Wewe atakuniambia Rema sasa hivi atake collab na wasanii wa kibongo bongo. Brand yake alivyoitengeneza, alivyonyanyua hadi kombe la dunia. Wasubiri sana. Watabaki kushikana shikana hivyo na kikiki zao za ndoa. Full stop. Lakini mwisho wa siku mziki hamna. Wanatakiwa wafanye kazi kuliko udaku, kuliko umbea, kuliko hawa machawa machawa puzi puzi. Hao machawa ndo wanaharibia upande wa pili mziki. Hiyo aliongelea hata Mwijaku kipindi fulani. Akamwambia wewe Baba Levo wewe unamharibu Mwambino. Unaacha kumshauri vitu vizuri, wewe unamharibu. Hata akidondosha peni hapo anamwambia boss umeondosha peni. Peni si 200 tu. Wataka iname, si ndio? Achana nayo. Hayo maisha tushavuka huko, kudondosha peni unaokota tena. Unaenda kununua nyingine mbele mbele. Lakini mwisho wa siku yuko hapo Mwambino. Mwambino anatakiwa awe na kashikashi. Kama akina Rema, akina Davido, akina Wizkid, mara sijui na nyimbo 10, sijui na busy, sijui mara sijui nini. Hivyo albamu ya Davido mpaka sasa hivi ndugu yangu, hivyo hivyo unaifuatilia albamu ya Davido? Hey. Ni balaa tupu. Ni hatari yani. Ni vurugu tupu. Hana kiki za mademu, hana kiki za mke wake. Kwanza wa Nigeria kitu ambacho hawakipendi kwenye kazi zao ni kushirikisha kiki zao na wake zao au na mademu zao. Hivyo vitu kwanza hawataki. Yaani mwanamke atabaki kuwa mwanamke, atafanya shughuli zake. Kama ni modo atabaki kuwa modo, kama ni mfanyabiashara atabaki kuwa mfanyabiashara. Hawamuingizi kwenye biashara zao za muziki. No. Ila sisi hapa si unaona? Upo kwenye swim, unaoga maji, umepiga picha, umepost. Mmetoa video mnashikana shikana. Why?
Nigeria hawana hizo.
Wa Nigeria kazi, kazi. Mapenzi, mapenzi. Sawa? Ndio Nigeria walivyo. Davido anakuambia yeye akienda club na marafiki zake.
Davido huyo
Yeye akienda club na marafiki zake. Club, yani club maana yake anatoka pale nyumbani saa 2 usiku au saa 3 na marafiki. Wanaenda club, wakirudi club saa 10 au saa 11 au saa 9, Davido ameshatumia milioni 30. Dada masaa 6 sijui 7.
30 milioni.
Milioni 30.
Bata hilo.
Bata la masaa 6 tu hilo.
Na akai sana klabu. Unajua star akai sana klabu. Anakaa tu anaonekana pale nini vipicha vipicha na vichukua vikiki vile vitatu ndani ya masaa 2, wanangu tuondoke. Anahama. Na hiyo klabu nyingine. Wana bengi bengi kidogo na klabu nyingine. Unaelewa sijui? Mpaka akifika nyumbani anakuambia ni zaidi ya milioni 30 au 40 naishi. Na kwake ni kitu cha kawaida. Haya, turudi kwetu hapa. Katumia milioni 30 ndani ya masaa 5. Tunakupoteza moja kwa moja na tunakuzika moja kwa moja. Na hutodanga tena na watoto zetu wa kike.
Kwa hiyo Diamond sasa hivi anatazama tu collabo ama album ya Davido na Chris Brown.
Sasa unafikiri atafanyaje? Anajifundisha tu. Na mimi ninachomuomba, kama kweli akili yake inafanya kazi, awe makini sana kuziangalia hizi kitu. Labda kuna somo atalipata. Mimi namkubali mwamba. Mzee wa kukopi na kupaste. Fresh.
Copy paste.
Akopi tu. Kwa sababu mjomba tumeshamjua kabisa yeye mzee wa kukopi kopi. Sasa hapa katikati hapa mmemgombeza gombeza nyinyi waandishi, ndio maana kafeli.
Neno moja kwa mwanamuziki Davido na Chris Brown baada ya Davido kuchukua uamuzi ama Davido kuchukua hatua ya kufanya albamu ya pamoja Davido na Chris Brown, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa albamu ya kwanza Davido na Chris Brown. Neno moja kwao.
Waendelee kuifanya Afrika iwe namba moja Ulaya.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.